Kwa sasa kubaliana na hilo, acha kufosi.
Ni mapenzi yanasababisha dunia nichukie, na kiuma mapenzi kinakata kwa kushea naye. Ningejua ningewajuza na kuwapa swali jawabu. Jueni naumia, machozi hayanishila napataga tabu. Mie ningejua ningewajuza na kuwapa swali jawabu. Jueni naumia, machozi hayanishila napataga tabu. Deko.
Fundo, huyo si ni shemeji yako wewe? Na mimi si ndio nilikutambulisha kwake? Imekuwaje tena?
Nilipambana sana ili uwe na dada yangu, ila fikra zako ulizielekeza kwa mama yangu.
Kaka, tuondoke. Huu ni muda wa kufanya maamuzi tu. Malaya mkubwa wewe.
Mwanaume wangu sio malaya. Malaya wewe uliokuja hapa.
Nyamaza wewe, huu mziki haukuhusu. Butua, asante sana. Tuondoke dadangu.
Nisikilize basi Deko, nisikilize basi.
Naomba hiki kilichotokea kisijirudie tena.
Unakosea Deko. Yaani nia yako wewe ya kunifanya mimi nisiwaze kuwa na uwezo wa kuwa na mwanamke mzuri kama wewe, si ndio?
Mimi tayari nimeshakuwa shemeji yako. Sihitaji tena. Nampenda sana Butua.
Siwezi kuachana na wewe Deko. Siwezi. Nitafanya kila njia ili kusudi niwe sehemu ya mafanikio yako kwenye mapenzi. Nakupenda na siwezi kubadilisha moyo wangu kwa kubadilisha hisia.
Fanya chochote kwa ajili yako. Sikuhitaji. Nampenda Butua.
Maana mara nyingi kilio hupunguza maji mwilini. Hivi unajua kosa lako? Umeshindwa kupambania usawa wa hisia zako. Hilo ndo kosa.
Chidi, yaani natamani nikupe sehemu ya kipande cha moyo wangu kidogo tu, ili uone maumivu ninayopitia yana ugumu kiasi gani.
Hebu acha kujirahisisha. Yaani hata kama ungenipa iko kipande cha moyo wako, nisingekuwa na maamuzi ya haraka ya kumtafuta mwanamke mwingine ikiwa bado moyo wangu una hisia na mtu. Mapenzi yana nguvu katika mwili wa binadamu.
Pengo halina tiba kwa daktari yoyote yule, hata kwa daktari bingwa halina tiba, hususan ukilipata ukubwani, halina. Japokuwa utaficha kwa jino la bandia, utaficha, lakini jawabu kichwani mwako itabaki kwamba hiyo sio tiba. Mimi nilifuata uafueni baada ya vitisho vingi sana vilivyokuwa vikinizunguka. Unafikiri mimi ningefanyaje?
Hilo ni kosa. Unajua maji ni madini muhimu sana kwa mwanadamu, ila dhahabu ni madini hali sana, japokuwa sio muhimu kwa mwanadamu. Unajua kwa nini maji ni madini muhimu na sio hali? Kwa sababu hapa tulipo ukichimba tu hapo unaweza ukapata maji kirahisi tu, lakini huwezi kupata dhahabu. Wewe umekurupuka kuachana na dhahabu na ukakurupukia maji. Endelea kunywa maji kwa sababu yanapatikana kwa urahisi sana.
Mzee, una mpango wa kupindua nchi nini? Maana uko mbali. Hivi ndugu yangu wa staili hii, sitagongwa wewe barabarani?
Nilikuwa nakuja kijiweni kwako ndugu yangu.
Au wapi? Wewe ungeniona wapi mimi? Hem, kwanza ingia kwenye bajaji tuondoke. Alafu wewe, hem, punguza kujenga majukumu ya rais. Unajifanya wewe unawaza wananchi tunapataje maji na umeme eh? Acha kazi iendelee. Mama anaupiga mwingi. Kama kweli unashindwa kumtoa, kwa nini nakaraisha nafsi? Mzee, huwezi shindana na nguvu ya hisia yako pindi inapotawala akili yako. Huwezi mzee.
Tatizo Vera sijui yeye ananichukuliaje baada ya haya yote kutokea.
Umeona hii bajaji mzee? Ili ichoke basi ni lazima igome kutembea. Ila kwa kuwa inatembea bado haijachoka. Na ili ujue kama hakupendi na wala hakuhitaji, ni lazima tu akutamkie. Kwa sababu mapenzi hayapimwi kwa picha ya nje, bali ni kwa matendo ya ndani. Upendo wa kweli hautoki kwa haraka kwa mtu unaompenda mzee. Ngumu sana.
Nishauri kitu, nini nifanye? Mimi nahitaji ushauri wako.
Piga ndoa mzee.
Ndoa? Ndoa Vera wakati amenifumania na mwanamke. Natangazaje ndoa?
Wewe si umetaka ushauri? Na mimi nimekupa ushauri. Kesho mimi napeleka barua. Maana panapoliwa ndipo panapotolewa vyombo. Alafu leo zamu yako ya kukesha road usiku. Si unajua shemeji yako anakuja leo? Nataka nielekeze ile kwiku ya Zuchu inachezwaje. Muda mrefu.
Chi. Umesahau kila kitu. Umepeleka wapi sasa zile kumbukumbu ambazo ulikuwa unanielekeza namna nzuri ya kuishi na Deko?
Sio mtu mzuri kwangu. Sasa kwa nini ulikuwa unanielekeza namna nzuri ya kuishi na Deko? Hivi ndio unavyonilipa?
Butua, wewe ndo uliiba hisia zangu. Wewe ndo uliiba moyo wangu mimi. Na hukunipa nafasi ya kueleza hisia zangu juu ya Deko. Kwa sababu pale nilipotamani kutamka neno, ulinikata kwa neno. Hukunipa nafasi yoyote ile. Kiukweli mimi na Deko tunapendana sana. Na tulianza mapenzi kabla yako. Ila nilishindwa kukueleza kwa sababu wewe ulikuwa unaniambia hisia za Deko.
Deko, ni kweli mimi nimekukosea. Nimefanya makosa makubwa sana. Lakini sidhani kama natakiwa kulipwa hivi. Sidhani.
Nisikilize. Ikiwa kama binadamu nisiyekuwa na moyo wa mtume, nilichoka. Butua, nilivumilia kila kitu kutoka kwako. Nilivumilia Butua, lakini hakuna chochote nilichokipata zaidi ya maumivu yasiokuwa na kiwango. Sitaki.
Chi, hii utailipa. Hii utailipa. Utailipa.
Unampenda?
Ulikuwa sawa Vela. Ulikuwa sawa sana.
Kwa lipi?
Nimemkuta Chikde akiwa na Deko. Tena Deko anatoka chumbani kwa Chikde. Hii ni dhahiri shahiri kwamba hawa watu wana mahusiano alafu ya muda mrefu.
Butua, pole sana. Najua nini maana ya maumivu, lakini tatizo lako wewe ni mbishi sana.
Sikuweza kuitanua akili yangu kuona chochote kile, kwa sababu unajua mimi nampenda sana Deko sana, lakini sasa hivi naona kwamba akili yangu ilikuwa haifanyi kazi kwa wakati. Mimi nilikuwa siko sawa.
Ishara ya macho yako kumwaga machozi ni sawa na moyo wako kushindwa kuvumilia maumivu. Pole sana ndugu yangu.